Mei 21 ni siku ambayo huwa haisahauliki katika nyoyo za Watanzania, hususan wana Kagera na wana kanda ya Ziwa. Ni siku ambayo ilizama meli kubwa, meli ya MV Bukoba, na kusababisha vifo vingi vya watu wa Tanzania wengi, hususan wakazi wa mkoa wa Kagera na Bukoba na viunga vyake vyote vya karibu. Ripoti hii ya moja kwa moja kutoka manispaa kutoka Muleba mkoa wa Kagera inaletwa kwako na mimi Alawi Kaboyo, ambapo tumeamua leo kutafuta baadhi ya watu ambao walinusurika kwenye ajali hiyo, watueleze ni namna gani waliweza kunusurika, lakini kwa miaka hiyo 28 tangu kutokea kwa ajali hiyo ni maisha yapi wanayapitia, lakini inapofika tarehe 21 mwezi wa 5, kwa maana 21 Mei kila mwaka, wao huwa wanafanya nini na huwa wanakumbuka nini? Hayo yote na mengine mengi tunakwenda kuyapata kupitia kwao, lakini zipo pia familia zilipoteza wapendwa, huwa wanafanya jambo gani kuhakikisha wanawakumbuka wapendwa wao. Mimi naitwa Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi Media.
Naitwa Johnson France, mzaliwa wa Misikiro, naishi Muleba. Ninusurika kwenye ajali ya MV Bukoba mwaka 1996 tarehe 21 mwezi wa 5. Ndio kumbukumbu yangu. Nilipandia Kemondo, tukaenda meli inayumba inayumba kidogo, tulipokaribia Mwanza ndio meli ikapinduka. Uzuri Mwenyezi Mungu akanisaidia, nikadondoka kwenye maji, nikaogelea, baadaye nikapanda juu ya meli. Alafu baadaye nikatoka nikapanda meli ya MV Victoria. Naona MV Victoria imetengenezwa vizuri sana, serikali imejitahidi sana, maboya yapo, kila kitu kipo.
Tokee. Umeshawahi kupanda meli tena MV Victoria ukitokea huku upande wa Kagera kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kuja huku,
Nimepanda meli kutokea Kemondo MV Victoria nikiwa naenda Mwanza, afu nikarudi nayo.
ikoje labda toka hapo, na ukisikia kwamba wanarekebisha meli, majengo ya meli nyingine zikoje, na nini ambacho unaiambia serikali?
Kwa kweli meli ziko vizuri sana, yaani ukipanda meli ni kama umepanda karibia na ndege. Serikali imejitahidi na naendelea vizuri. Labda hofu ilikuwa mara ya kwanza nilipokuwa nimetoka kwenye ajali ya meli, nilikuwa nakumbuka watu walivyokufa, kwa sababu mimi nilinusurika, yani watu ilipotumwaga, yani watu ilimwaga watu kama 500, lakini mimi humo kwenye watu 500 nikanusurika. Pale kipindi nimenusurika nilikuwa na watoto watatu.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto 11. Kipindi kile meli nazama nilikuwa na miaka kama 28 hivi.
Uko na watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto watatu. Wa kwanza alikuwa ni Eric, wa pili alikuwa ni Joviet, wa tatu alikuwa ni Eliud. Eliud alikuwa mdogo sana kama miezi 4. Na ndipo hapo nilipozama MV Bukoba, ikatokea nikavamiwa Kemondo. Hata hapa juzi nilikuwa India, nilikuwa naumwa figo, lakini tamshukuru Mungu maisha naendelea vizuri.
Kwenye hilo swali alilouliza kuhusu swala la biashara, wakati unaenda Mwanza kwenye ajali hiyo, pengine kuna mzigo ulikuwa unafuata, kuna mzigo ulikuwa umepeleka, au ulikuwa unajishughulisha na biashara gani, lakini baada ya hiyo ilikuja kuharibika, biashara yako ikayumba vipi na sasa hivi umeweza kusimama?
Pale mimi nilikuwa na biashara ya duka na ya bia. Makreti yote ya bia yalizama yote, na hela yote iliyokuwa chumba cha first namba 13, hela yote begi lote sikulipata. Mimi nilitoka kwenye ajali MV Bukoba na chupi tu.
Lakini la mwisho mzee, wakati unasafiri pengine ulikuwa na marafiki zako wengine, wafanyabiashara wenzio, kuna ambao unawakumbuka ambao ulikuwa nao kipindi hicho?
Oh. Nilikuwa nao wengi tu walifariki. Wengi walifariki. Yaani mji ulikuwa ni kilio. Kila kona huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa. Wa Muleba hapa.
Kuna wenzako ambao mlinusurika nao wakati wa ajali hiyo ambao unawafahamu wa Muleba?
Na wa Muleba yupo Erasto Kinubi, yupo kijana wangu alikuwa anaitwa Rwechu Wanshamba, nilikuwa naye nimeenda naye amenisindikiza, alipona. Wote wawili tulipona. Yupo mwingine Kabudungu, yuko Nshamba.